WanawakeLive imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.
Mtazamaji, kwa udhamini mkubwa kabisa wa sabuni ya unga ya Omo, kama nilivyokuambia, WanawakeLive ni sauti ya wanawake na ni nguvu ya wanawake. Kwa mara nyingi WanawakeLive kupokea simu kutoka kwa wanawake mbalimbali wakilalamika juu ya unyanyasaji na ukatili wanaokupitia ni jambo la kawaida, na tumekuwa tukiwaongoza, tukiwapa mwongozo waende katika vitengo mbalimbali, madawati ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria nchi yetu ili kuweza kutatua migogoro iliyoko katika ndoa nyingi na ambayo migogoro hiyo imekuwa ikiwaumiza zaidi wanawake. Leo tunakuletea mkasa mmoja wapo ambao tumeufuatilia, na lengo la kuleta hapa ni kutaka kuleta mawazo ya pamoja, we mtazamaji unayetazama, lakini pia na sisi ambao tumekuwa ni sauti ya wanawake, tujadiliane kwa pamoja kwamba katika mazingira ya namna hii, je, tunategemea nini huko mbele? Huyu ni mama ambaye analalamika mume wake kumfanyia vitendo vya ukatili kwa muda mrefu, na amekushaenda kwa baadhi ya vyombo, wajumbe, na maeneo mengine, lakini vile vile majirani wamekuwa wakishuhudia migogoro yao na bado yupo katika mazingira hayo na mumewe huyo ambaye anadai amekuwa akimfanyia ukatili wa kijinsia. Sasa twende kwa ufupi tuweze kusikia, lakini mwisho wa siku tuweze kufungua mjadala. Tunapokuwa katika ndoa zenye migogoro iliyoshindikana kutatuliwa, tunaweza tukasema hivyo, au migogoro ya muda mrefu ambayo hadi majirani wanajua na wanakiri ni ya muda mrefu, na hata wao wenyewe wanandoa wanakiri ni migogoro ya muda mrefu, tunatarajia nini? Wakati tunajiuliza hilo swali, ngoja nikupitishe uweze kusikia walau na wewe kile tulichokisikia kwa ufupi, maana mazungumzo yalikuwa marefu, lakini kwa ufupi tunaamini kwamba utapata kuelewa. Karibu
Changamoto zangu mimi na mume wangu, hataki mimi niishi naye, anataka kuoa mwanamke mwingine, ndio anayotaka. Mimi nikamueleza kama wewe unataka kuoa mwanamke mwingine basi isiwe shida. We oa, mimi niache hapa na watoto wangu, imradi unilelee tu watoto, matunzo, mimi niko tayari, we oa. Akawa ananipiga ananiambia mimi nitoke pale kwenye nyumba. Yaani mimi nitoke pale, yeye hanihitaji. Mimi nisije nikaishi pale, baadaye nikaja kuolewa, nikaleta mwanaume kwenye nyumba yake. Alianza kunipiga kwa ajili ya msichana wa kazi. Nitoke hapo. Nimwache msichana wa kazi, yeye ataoa mwanamke mwingine atakayekaa naye msichana wa kazi. Yaani ukatili wenyewe mimi nimeuchoka. Ndio maana mimi hata ndani nakimbia mle. Matusi, vipigo ndio kila kitu ndio kinachonifanya mimi nitoke humo ndani. Wananipiga. Sasa hivi sasa ndio wamekuja na ndugu zake. Kaka sasa kachoka, kaita ndugu zake waje wanifanyie na ukatili. Kwa mfano walikuwa wananinyonga, wananikaba, wananipiga kichwani. Wifi yangu, mama mkwe akaja kuniziba mdomo ili sauti isitoke, ili watu waje wanisaidie.
mtazamaji. Hayo ni baadhi ya malalamiko ya upande wa mke. Tuligeukia katika upande wa mwanaume, naye ana yapi ya kusema? Mume anayelalamikiwa kufanya vitendo vya ukatili wa kijinsia anazungumziaje swala hili?
Mimi mke wangu ni miezi imefika hii inaendea 5 toka anitamkie akilala na mimi mpaka apate hisia za mwanaume wake wa nje. Ndio hapo hapo nikasema bwana, kuanzia sasa hivi tulee tu watoto na tutengane maeneo ya kulala. Na huduma natoa kama kawaida na sijawahi kugusa mwili wake. Na hapo awali mimi nimefua sana nguo za mavi za watoto, nimedeki ndani, nimefanya kazi za ndani, lakini nilikuwa si natoka kibaruani kwangu, lakini kwa nafua nguo zangu za nyumbani, nafua nguo za watoto, na deki nyumba, sijawahi kuna na hicho kitu kinaeleweka mpaka mimi mtaani wakaanza kuzungumza nimepewa limbwata. Lakini sio, nilimjua udhaifu wa mke wangu uko wapi. Nikasema udhaifu wa mke wangu sio wa kumwacha mke, kanizalia, taenda naye hivyo hivyo, hizi vitu vya kupita. Hicho kilichotokea ndio kisababisha mimi niseme basi. Hicho cha kuzungumza kwamba mimi yani akilala na mimi tendo la ndoa mpaka apate hisia za mwanaume wake wa nje. Au mimi nikifanya naye tendo la ndoa mara moja tu nipo hoi.
Sirudi tena, simlizishi. Kwa hiyo hicho kitu kiliniuma sana, na sijui kama mwanaume yote anaweza akaambiwa hivyo akakubali. Mimi sijamfukuza, na yeye kama kutoka hapa ndani katoka yeye mwenyewe, na hakuna aliyemwambia aondoke, na hata akirudi hamna mtu atakayemuuliza kwamba kwa nini umerudi. Alee watoto wake.
Mtazamaji, umeweza kusikia kile ambacho mwanaume naye anakizungumzia, na inaonyesha wazi kwamba ndoa hii sasa iko katika mgogoro mkubwa kweli kweli. Vipi kwa upande wa vyombo vya kisheria? Hapa tunaye mjumbe wa nyumba kumi ambaye anafahamu vizuri sana kuhusiana na sakata hili.
Kama alivyokuhadisia mwenyewe, analala varandani, na hiyo nimehakiki mwenyewe kwa sababu alikuja akaniambia na nikamuuliza mwenyewe akasema analala varandani, anang'atwa na mbu nini, yeye mwenyewe ndo analala na watoto chumbani. Tatizo mara nyingi huwezi kujua siri ya watu wawili, lakini maisha wameanza wote kiujumla, sababu mpaka wananunua kiwanja, mpaka wanafyatua matofali, mpaka wanajenga. Najua hilo kama mjumbe, naelewa. Kwa hiyo sosi, unajua mambo mengine ya undani hatuwezi kujua mimi na wewe kwamba kuna nini hapo kati kilichoingilia, kwa sababu ni mapenzi ni ya watu wawili, huwezi kujua. Sisi wajumbe kazi yetu kupatanisha, lakini tumepatanisha mwisho. Kwa mfano nimepatanisha mwisho nikaona nimezidiwa, ndo nikapeleka mbele, lakini kiujumla maisha wameanza pamoja.
Mtazamaji, mjumbe naye kama unavyomsikia ni jambo ambalo linaonyesha ni la muda mrefu, linajulikana. Na vipi kwa upande wa majirani, na wenyewe wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na mkasa huu?
Kwa jinsi hali hii tunavyoiona na jinsi walikoanzia mpaka wanakoendea sio kuzuri. Kwa hiyo katika ushauri wetu tunaomba mama asaidiwe, kwa sababu maisha anayoishi sio maisha ya kibinadamu kwa kweli. Sehemu zingine akienda anaambia kabisa, sasa tumekuchoka, kila siku tukusikilize wewe. Sasa na sisi tunakuwa tumeshindwa hata jinsi ya kumsaidia. Tunachoomba nawe mama apate msaada ili kusudi ajue na yeye kaendeshe maisha yake mbele ya safari. Kama ni hapa ataachwa haya, kama ni wapi haya. Lakini lengo letu kama kina mama tunaomba huyu mama asaidiwe. Na ni mji ambao umeutafuta kwa pamoja. Wamejenga wote na wana watoto watatu.
Mtazamaji, umewasikia vizuri majirani. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunaona na kuamini kwamba kuna ndoa nyingi ambazo zinakuwa na migogoro mirefu ambayo hadi ndugu, jamaa na viongozi wanakuwa wanafahamu. Hapa tunao baadhi ya watu ambao wamezungumza kwa upande wao, wana maoni gani kuhusiana na hizi ndoa zenye migogoro ya muda mrefu ambayo ndani yake kunaonyesha kuna chuki na watu bado wanaendelea kukaa pamoja. Nini kitafuata au nini kinapaswa kufanyika?
Kwa familia ambazo zina utofauti, yaani wanagombana lakini wanaishi nyumba moja. Mimi kwa mtazamo wangu, right, kama ingekuwa ni mimi ni bora niondoke ndani ya hiyo nyumba, kwa sababu huwezi kujua moyo wa mtu ukoje, kwa sababu mtu anaweza akawa anacheka na wewe lakini ndani ya moyo wake kuna kitu anakifikiria kukifanya juu yako. Ndio yanayotokea, unasikia mara watu leo wamechinjana mke na mume, mara watoto wamenyongwa, baba kanyonga watoto.
Mimi nafikiri ikishafikia tatizo limekuwa kubwa kwa aina hiyo, binafsi yangu sioni kama kuna sababu ya wao kuendelea kuishi tena pamoja, kwa sababu yanaweza katokea makubwa zaidi ya hayo, wakauana, pengine mtu akaamua kumwekea mwenzie sumu au akapigana mapanga. Kwa chochote kile kinaweza ikatokea, kwa sababu tayari wameshachokana, kila mmoja ameshamchoka mwenzie. Kwa hiyo ili aendelee labda kuishi, anaweza akawaza tu kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo nashauri labda ikishafikia sehemu kama hiyo, mimi nashauri labda waachane, kila mmoja amwache aende na maisha yake na mwingine aende na maisha yake.
Mtazamaji, umeweza kufuatilia mtiririko wa mkasa huo ambao lengo lake ni kujadiliana, kufungua mjadala kwa sisi wanajamii na wanafamilia tunapokuwa na hii migogoro ya muda mrefu ambayo tayari hata ngazi za kutatua migogoro hii zimeshindwa, zinabaki kusema kwamba hawa watu ni wa muda mrefu, siri zao wanazijua wenyewe, wanayogombea wanayajua wenyewe. Nini hatima yake? Shiriki kwenye mjadala. Hii ni Wanawake Live kwa udhamini mkubwa kabisa wa Omo ambayo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni zingine za kawaida.
Wanawake Live imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.